Kwenye send off party ya Nandy, mastaa mbalimbali ambao wametokea leo, lakini ni pamoja na Gigy.
Okay, mama nakuomba uje pembeni sasa.
Fanye hivyo
Ni aje Gigy? Uko vizuri?
Mama naomba usogee hapa, mama wadogo.
Pambe.
Umependeza. Nisije kukuona kwenye shughuli yote kama haujapendeza Gigy.
Naomba mje mtunze mama, pia.
Wewe unazingatia nini kabla ya kutoka?
Ehe, naomba kutoa kile mama keki hapo pembeni ya binti yake.
Najizingatia mimi comfortability yangu. Na najua nikilewa nitacheza.
Mama mdogo pamoja na wenzako, naomba mkuje mumtunze mama.
Kwa hiyo naangaliaga nguo ambayo haito ni buguzi, haitonifanya nisiwe flexible. Yeah, malkia wa nguvu hapa.
Okay, neno moja kwa Nandy na Billnass kwenye siku yao ya leo.
Kwetu chapa kazi, mama wewe na ubahili. Huko tunatupilia mbali. Ai. Jamani mambo ni mengi, tuko na furaha.
Mambo ni mengi.
Unajua ni harusi.
Najua.
Harusi kesho kutwa.
Okay, neno moja kwa Billnass na Nandy.
Ambao hajaalikwa sijui ikoje. Nawapenda sana, ni kapo ambayo ina muda.
Okay.
Ina tafsiri ya mapenzi, ina milima, ina mabonde, ina up and downs.
Bila kupoteza muda, mama wadogo, karibu tafadhali, mama mdogo Hamis, karibu. Mama Kibaja ujiandae.
Mapenzi yashukuriwe, mapenzi yapo na lazima yatuyafuate. Nawapongeza sana hii. Ukiangalia around hawa watoto tuko kwa ajili yao. So I'm proud, yani I'm happy pia. Unaniona?
Na kuona. Of course, Gigy, labda hiki ambacho umefanya Billnass na Nandy kimekupa na wewe basi hata kutamani maybe na mpenzi wako muweze kufanya kitu kama hiki.
Ndoa ni Mungu, muda wao umefika. Mimi mpenzi wangu muda wetu ukifika vitatokea. Alafu pia mimi sio mtu wa mandoa ndoa. Yaani hapa niko nafurahia wao, ila mimi hapa sifurahi kujiona kwenye ndoa sasa hivi, bado kidogo. Umri pia.
Okay. Niliwe pia kufanya interview na wewe ukasema kuhusiana na kuvalishana pete sio vitu vyako, bado mpango wako uko vile vile umebadilisha?
Ha. Na pete.
Okay.
Kawaida tu.
Mbona imekuwa kimya sana? Kwa nini?
Hapana, sipendi sasa. Labda nimeombwa.
Umeridhia lakini?
Hapo sasa, hapo kwanza mimi nicheke. Sijui.
Gigy, labda ni mara ngapi ulishawahi kutokea mtu anataka kukuoa lakini mwenyewe ukasita labda?
Bwem, bwem, bwem.
Mara nyingi kwa sababu we najijua mimi ni nani. Kwa nini uoe Zinja Tropas fuvu la kwanza ukakae nalo ndani?
Asante mama wadogo.
Akati liko zake makumbusho kila mtu anaenda kuliangalia.
Thank you. Mama wadogo, karibu namna hiyo, asante sana.
I don't want to get married kwa sababu ya kiki.
Naomba niwalete wale wengine wote ambao zawadi kwa ajili ya bi mkubwa.
Nahisi kuolewa ni mapenzi na nimjue mume wangu ni nani.
Tunamaliza namna hiyo sasa.
Labda mwanaume na date sasa hivi anaweza kama mwanaume wangu au mume wangu, lakini sijui pia bibi.
Mama Kibaja, of course mnapata nao picha kwanza, pateni picha, geketi sasa pale mama.
Vitu vinabadilika kama mvua najua. So like ndoa ipo na ni baraka, sio kila mtu ameumbiwa.
Geketi. Wale ambao wana zawadi kwa ajili ya mama, mama Kibaja na wengine wote, kama zawadi kwa ajili ya mama
Okay, wewe ilishawahi kukaa labda ukafikiria kwamba yani nitaolewa, nitakuwa hivi, nitakuwa na hivi?
Sijawahi kuwaza ndoa ije kuni stress.
pata picha kwanza, mama wadogo.
Yaani sija kusema eti niolewe. Kwanza niko na enjoy wewe.
Hey.
Mouse mimi
Labda maybe labda ikatokea unawishi labda harusi ya ndoto yako ni nini na nini?
harusi hata ikiwa chumbani nipendwe. Na kama umo na mwanaume najua ananipenda. Kama naona anafaa kuolewa atashughulika yeye, sio shughuli zangu bro.
Karibuni tumtunze mama.
Mimi niko hapa kwa ajili ya kula, kunya, kulala na kupendeza. Ni mwanamke.
Okay. Gigy ni mwanamke, ni mama. Vitendo vingi vya wanaume ambao ni sisi tumekuwa tukivifanya vipendezi kwenye jamii, hususan labda kuwarekodi wadada. Labda kwako comment kwa wanaume ambao wanarekodi wadada na wakaachia ni ipi?
No comment, mimi haijawahi kunikuta. Afu hiyo ni kama kidole ukikinyosha kwa mwenzio vinarudi. So namshukuru Mungu haijawahi kunikuta hiyo kasumba na naendelea kumuomba isije. Kwa sababu kesho yangu sijui, ila sio tabia nzuri, ni udhalilishaji. Unaweza ukapoteza maisha ya mtu, ukamharibu mtu kiakili.
Asanteni kina mama. Mama asante, unaweza kurejea kwenye nafasi yako.
Mental health bongo hawaangalii, ila matatizo ya akili wasanii wengi wanayo.
Kina Lino, Mshenga, kaka, anamalizia kumtunza mama, tumalize.
Yaani wana bipolar reality kwa matukio wanayopata. Wewe ushanileko. Yaani inakuwa kuna muda hawarekodiwi tena, wanajirekodi wenyewe. Sasa unamharibu mtu, so sio kitu kizuri, siwishi.
Zawadi za Nandy zinakuja zote hapa. Zawadi za Nandy karibu
Okay.
Nishakuwa mwanga wa kukaa utupu, kwa hiyo siwezi kuishi chochote hapa.
Alishawahi kutokea labda mpenzi wako hata kwenye mahusiano aliyopita akaomba video zako za utupu?
Video yangu mimi anaiomba.
Labda umtumie yuko mbali.
Unazijua? Unaijua bilinganya? Unakijua kisu? Unaujua ule ubao wa kukatia vitu kwenye nini? Na kuweka pale na kukatakata wewe kwanza. Mimi ni mwanamke mmoja kwanza, ukitaka kupoteza communication na mimi, niambie sijui nitumie nipples, nitumie sijui nusu utupu wako.
Yeah.
Hamna utakachokiona kipya. Why you need to save memories?
Asante.
So that, yani tumeumbwa kumisiana.
Mshenga, kwa niaba ya familia kina Lino sasa nimeona mlipokuja kwa mama mlitanguliza mlipokelewa.
Kwa nini uwe na memory? Unipigie za nini? Uone nini ili ujiandae kinini? Utakutana na mchongo kama mchongo una nywele, umenyolewa, tutaondoka, lakini kuniambia nikutumie?
Basi naomba wapatane na shangazi sasa umalizie kile ambacho kimebaki.
Na hell no, sio vocha.
Hatimaye mtukaribishe
No.
Labda kama msichana, kama mama, una kipi cha kuwashauri wanaume ambao wana hizo tabia?
kwenye harusi na kama mengine ambayo mmepanga kuzungumza kama tuwaruhusu sisi tukiendelea na mkesha kwa ajili ya karibu mshenga.
Siwezi kumshauri mwanaume siku zote. Wafikiri kwani mwanaume anakuwa na tuforce? Ni wenyewe sisi ndo tunatuma. Tukipendana tunamwamini. Kwa tuseme mwanaume, tuseme tusipunguze kuaminiana. Sababu mpaka sasa hivi pia kuna video za wanaume, sema hapa kwa sababu wanaume mnasimama.
Tunachochuma ndio maana zetu zinaonekana mbaya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ila wapo hata wanaume washawahi kuzalilishwa, wapo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Okay. Story kubwa sasa kwenye mitandao ni UBFF baina ya kwako na Masha.
Asalamu alaikum. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu tuishukuru
Bwana BFF wangu sasa hivi Lina kwa muda unaondoka, ushaanza.
Sawa,
familia ya Mheshimiwa Kinanga.
Kwa muda mimi sikiza, wote ni ma BFF ni
tusubiri.
Kwa namna ya kipekee ni mshukuru mwali wetu mtarajiwa Faustina, karibu sana kwa familia ya Rimo.
marafiki. Afu acheni hayo mambo. Mtachanganya ubongo wenu, mtu anakula malage nyumbani, ana makodi, anadaiwa dada Wasco, luku imeisha. BFF for what? Ishi ni maisha yenu tu.
Tunakushukuru sana mpaka sasa tulipo.
Kama mtu kachaguliwa kwenye wawili, ni mtu kamaliza tu shari, haimaanishi mwingine sio rafiki yangu, ila panicking.
Nafikiri sina maneno mengi kama nilivyosema awali, vilikuja vingine vimekwisha kupokelewa.
Hiyo ni maisha ya mtu mwingine. Umenielewa? Actually sina rafiki. Hata wewe maisha yenyewe tunaongea ni mara moja kwa mwaka.
Hapa tuna sanduku na pia tuna zawadi kidogo kwa dada na shangazi.
Best friend ni mtu ambaye yuko kwenye matatizo. She's not my close friend. You can be my friend lakini sio my best friend. Umeelewa? Sababu yule yuko kwenye shida mostly, which is Masha.
Kwa ninaomba shangazi akaribie ili tuweze kuyajenga, tuweze kumaliza vizuri.
Naweza nikapata na shida sasa hivi akaja hapa kwenye harusi kuja kunitoa. Which is ndio maana mwingine nimeshindwa kumweka kwenye best friend, okay? Watu wabidi waelewe. Yule ni chizi sana mnamchukulia hivyo, lakini kwangu she's a human, she's a person.
Haya, shangazi amefika, wanayojenga, sijui anazungumza na mic ama siri.
Ana roho nzuri sana ndio maana anabwatuka sana.
Kimya kimya au?
I think that too.
Kimya kimya.
Okay.
Yeah.
Nimesikia dada kuja na zawadi yake, kwa hiyo naomba usogee kabisa.
Sasa, kuna watu wanasema Gigi na Amber tumewazoea, wanagombana wanapatana, wanagombana wanapatana.
Sana. Naomba usogee hapa.
Hii ni interview yangu ya huyo mtu. Sijagombana naye. Mimi naongeaga ukweli, ukikuuma basi.
Sana. Sele.
Basi limeisha.
Mimi sina rafiki.
Sawa. Gigi, kwenye mahusiano haya umependa kweli na mnapendana kweli. Nini siri ambayo ipo ndani kwenye haya mahusiano ambayo Gigi yani hata ufanyaje lakini pale umetulia?
Unataka nikwambie style ninazowekwaga ndio maana nimependa hapa sasa hivi?
Hapana, hapana. Ya juu juu tu.
Achana na mahusiano yangu. Hata kusaidia chochote.
Okay. Wanasemaga kwamba yule mwanaume wako sasa ni amekupenda really, hakuja kutafuta umaarufu kwa sababu hapendi hata kujionesha kwamba yupo na Gigi, lakini yeye anachojali kwako ni real love ambayo unampatia. Kuna ukweli?
Wewe unaonaje?
Mimi naona kweli.
Nyie ndo mnatuambia, mimi sijui, mimi najua tunapendana, tunamuelewa mwana ananielewa. Hiyo lili love huyo. Sijui ikoje. Nachojua ni kupendana, nikimhitaji yupo, nikitaka na nikitaka kumuona namuona, naishi naye ni mume wangu. Hayo ya lili love. Baby watu niki miaka 15 hajawahi kuwa in love. So real love is there. If he loves me sawa, he don't love me sawa. Wala I know mimi nampenda kinyama.
Sale DJ.
Easy.
Kwa kweli nina furaha sana.
Basi limeisha.
Unajua
Maisha hiyo.
Au sio?
uwepo wa Mungu ukiwepo, nashukuru Mungu.
Okay. Gigi, kitu gani ambacho kipo sasa hivi umekibadilisha ambacho watu bado wanaishi Gigi anaishi nacho?
Labda shangazi aseme yes. Karibu shangazi.
Lina uko wapi?
Upiga mwingi basi unakuwa.
Unaenda washroom akirudi mnaondoka.
Eh?
Kitu gani ambacho sasa hivi umekibadilisha lakini watu bado wanahisi Gigi Money anaishi nacho?
Kila kitu unachohisi wewe bado ninacho, mimi nishakibadilisha. Wewe jua hivyo. Mimi naishi kwenye ile si entertain mtu, sijali attention ya mtu, I don't care about kujazwa, sijui kuonekana. Yaani unajua kuna mtu mpaka aambiwe umependeza ndo ajihisi kapendeza. Mimi ukiniambia nimependeza hainisaidii, ukiniambia sijapendeza hainisaidii. Kikubwa nimevaa, siko utupu. That's it. So mimi ndio hicho kitu nimeacha kuishi maisha ya attention kwamba picha ni post mbona ina likes itakuwa na nini, inabidi niende live sijui.
Kwa maana hiyo anapokea sanduku shangazi, eh? Wachaga vigelegele na makofi mengi tafadhali. Asante sana shangazi anapokea sanduku.
No, that's not my life my nigga. I'm living the best life.
Naomba zile kanga na vitenge kwa ajili ya madada na
Alafu sijali. Alafu mimi napendwa kuliko mademu wote Bongo. Sijui kama watu wanajua.
Unaona?
shangazi.
Yeah, because naishi maisha yangu.
Shangazi, naomba upeleke sanduku alafu uje uchukue zawadi za dada.
Sasa nitafikiri nitakupa nini? Maisha yangu yenyewe magumu. Bora nikuonyeshe tu naishi hivi.
Okay. Watu wanadhani kwamba Gigi ni msichana yule ambaye ukirudi kutoka out ni wa kulala, labda una dada wa kazi kila kitu anakufanyia, sio yule labda.
Dada na shangazi.
Sina mdada na hapa ndivyo unavyoongea.
Dada wawili na shangazi wawili.
Naitwa tayari.
Haya, piki njoo chukue
Wano, yani huyo namwai mtoto.
Okay.
Unaelewa ya? Naishi mimi kweli na Myra.
Tuna plani tayari ya Maira kumtafutia mdogo wake labda kwa sababu amekuwa yule.
Nitafutie kadi ya bima, nitafutie kitanda cha mtoto, nitafutie kuzaa.
Madada ni hao hapo wamesimama.
Mimi nazaa, kizazi kipo na kulia tu mayai yangu chips hapa.
Omoyo.
Listen, mimi sijui, mimi situmiagi nguvu kwenye interview kwa sababu nitakachokujibu ndo nilivyo.
Hey.
Sina mpango.
Omoyo.
Ndio, nakujua.
Madada.
Una mpango yani.
Kwa kipindi hiki sina mpango wa kuwa na mtoto karibu kwa sababu nampa muda mwanangu akue vizuri ili pia yeye anisaidie kumlea mdogo wake.
Madada. Shangazi, kuna kitenge chako hapa shangazi.
Actually tulikuzwa hivyo pia na mama yangu.
Kuna kitenge chako hapa. Njoo tafadhali.
Unaonekana Gigi una upendo na hichi ambacho kimepelekea kila mmoja akakung'ang'ania kutaka kuwa BFF wake.
Omoyo.
Sawa. Labda
Mi doni nikiwa na shoga naonga kama una bwana bro. Yaani mimi sina tu shoga. Nikiwa ni rafiki yangu na kununulia wigi na kulipia makeup na kuvalisha.
Asante shangazi, asante madada, mshenga maliza.
Yaani ukiwa shoga yangu.
Asante. Baada ya hapo, naomba shangazi nikukabidhi kadi za mwaliko siku ya harusi
So ushoga tu baby boo, hutonuka kwapa. Nitakutekea kama kuliko bwana wako. So hicho ndo nachokimiss. So if umemiss, girl, get out of here. Bye.
Au hicho ndio amekimisi.
Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 7 2022.
Hawana hela.